Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana stori kubwa ambayo ilikuwa inasambaa sana na watu wengi kuiongelea ni kuhusiana na issue ya Amber Rutty kuweza kuachiwa huru bwana.
Yeah.
Ameachiwa mdada wa watu bwana.
Basi hongera kwanza kwake na pole pia kwa sababu kwa miezi alizokaa karibia miezi mitatu, inaweza kafika mitatu.
Mitatu minne.
Maanake katumikia kabisa kifungo cha ilikuwa ni miaka 3.
Wanasema mule sio kukukomoa.
Yaani mle ni kwenda kukufunza. Yaani unapopelekwa hapa ni mafunzoni, so wewe umekuja kufunzwa hapa. Why uogope kufungwa?
Hapa sio kifungoni.
Why uogope kufungwa? Kwa maana yake alikuwa ameenda kujifunza na japokuwa sio kwamba na wewe kwamba eti maisha yamenishinda ndio nikajifunza gerezani, kuna mateso yake pia ambayo unajutia kwa nini nimeingia mle. Kwa hiyo kikubwa na kunyoshwa.
Ya, ni kufunzwa na kunyoshwa.
Kwa hiyo
Ili ukirudi usirudie
unakuwa kwanza hii siku unaambiwa ukishaachiwa mle unaambiwa basi nenda ukawe raia mwema, unasindikizwa.
mwema. Kafungwa nini?
Si unajua mimi kuna washikaji nini waga napiga nao story nini vijiweni nini, wananiambia mle pabaya sana. Yaani kama wale ambao walikuwa wamefungwa hata miaka, umemaliza kifungo chako, labda wewe ulikuwa hata ni mtu hata wa Kigoma hata wa wapi, unaambiwa wale mabwana jela wakisha kusindikiza pale getini tu nje wanakupa 5,000.
Hivi wanakupa na nauli yako.
Sasa kuna mshikaji akaniambia unapewa shilingi 5,000 hii hapa, utakunywa maji njiani. Kwa utajua utafikaje hata kama kono ni Kigoma umefungiwa da hapa, kwa utajuaje utafika 5,000 ile ni ya nini? Ndio utanyoka afu unakuta 5,000 kumbe ishafungwa miaka hata 20, 5,000 yani haitumiki, yani 5,000 ni hela ndogo sana. Yani 5,000 unanunua tu, unanunua hata embe moja, 5,000 inaisha, ndio utajua maisha unapewa hela unasema nenda kwa raia mwema.
Unanunua pipi. Amber Rutty bwana akaweza kuachiwa. Naona Juma Lokole hapa ameposti na kuja kuandika neno moja tu kwamba njoo. Njoo raiani.
Amerudi. Karibu uraiani.
Karibu raiani.
Ba.
Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba afadhali madamu wowowo karude.
Karudi mjini.
Kwa sasa kwamba aisee tulimisi sana. Kwa sasa kwamba kwani alifanyagaje huyu dada jamani? Watu bwana wajui kisa.
Wanaulizia.
Wanaulizia kisa. Anasema kwamba aliiba kambi ya jeshi.
Jamani. Hatari sana. Kwamba aenda kuiba kambi ya jeshi, akawa amekamatwa.
Huyu hapa anasema kwamba alicheza movie part 1 hadi part 3, tukawa tunasubiri part 4. No.
Haikutoka.
Kwa sababu kwamba bora anasema bora maskini ya Mungu aje tu kwa kutulia sasa. Maana hii ni 2021.
Atulie. 2021. Na yeye mimi naamini sasa hivi atakuwa amepambana kajifunza vitu.
Ametolewa milioni ngapi?
Milioni 3 zile ambazo kwa sababu ilikuwa takiwa milioni 3, si nikatoka kwa milioni 3 ile meza wakamtoa.
Okay.
Kwa maana yake kilichobaki sasa hapa naona yeye pia anaweza akatafuta akafanya namna, kwa mfano kama Gigy Money
Au hata ndugu zake walimwacha kwanza ajifunze.
ajifunze kidogo ili
Kwamba sio kwamba ile ilikuwa haipo, ile walimwacha ajifunze kidogo.
ajifunze. Sometime hivyo kuna wazazi ambao wanasema da, sasa kama alifanya hivi basi ajifunze, aone uchungu wa maisha ili akirudi awe mtu mwema, awe ni balozi tosha kabisa kwa vijana wengine ambao
Nakubali kwamba jamani hivi na hivi tuache.
ni vibaya. Tusijisahau.
Yeah.
Kwa manake yeye anaweza kawa akarudi mtaani akapambana kwenda kumtoa mshikaji wake. Inawezekana pia kwa sababu kipindi kile Gigy Money aliingia live akasema kwamba hivi kwa nini tusimtoe mmoja alafu yeye akaingia uraiani akapambana kumtoa mwenzie. Gigy Money akawa anapendekeza kwamba tuchange pesa tumtoe mmoja wapo apambane kumtoa mwenzie.
Kumbe kati ya mwanaume na mwanamke wamtoe mmoja wapo.
Yani mmoja wapo tu atoke mmoja alafu yeye ndo aanze kupambana kumtoa mwenzake.
Okay. Sasa hapo angemtoa mwanaume
Au sijajua sasa,
au Amber Rutty ndo labda ana nani?
huenda hapa anaweza kama ametolewa na ndugu zake.
Okay.
Lakini Gigy alikuwa anasema tuchange jamani, sio vizuri kwa sababu hela hiyo ni kiasi kipesa, hiyo pesa ambayo inatakiwa watoe ni pesa ndogo sana kiasi kwamba tukisema tujichange inawezekana kabisa, kwa sababu ukitoa buku na ukatoa buku hela yani ni hela hata ya mashabiki tu nini.
Okay. Wasanii wote.
Gigy alikuwa anaambia mashabiki tukitoa buku buku nyie mashabiki mnajikubali washabiki ni nini?
Okay.
Kweli ni kubaya, toeni buku buku nini tumtoe mmoja mwanaume.
Kwa wangemtoa mwanaume.
Ili aje apambane.
Lakini mwanamke pia anaweza kawa naye akawa ni mpambanaji zaidi hata ya mwanaume, akaja akafanikisha kupata pesa mapema, akamtoa mwenzake.
Kweli? Kwamba Ruti naye inabidi sasa apambane ili amtoe mwanaume.
Amtoe mwanaume ya kabisa, kwa sababu sio mwanamke na mume kabisa.
Sasa ushafunga na ndoa kabisa.
Kwa hiyo maana yake akishapambana akamtoa mwenzie, basi maisha yanakuwa ni burudani.
Hapa akasema kwamba jamani, kwani jera waga wanauza cream? Tikawa mweupe.
Jamani.
Hapa akasema kwamba unajua ukikaa ndani unang'aa. Mwingine sasa kwamba hiyo ile siku aliyohukumiwa. Kwa sababu kwamba nami nilitaka kuuliza hilo swali jamani. Kwa sababu kwamba Amber Ruty yupi tena huyo? Kwa sababu kwamba ulitoa hela. Kwamba ulitoa hela sio mnaitana tu njoo. Ukawa anamwambia Juma Lokole mlitoa hela?
Ya kumtoa, mlichangia chochote?
Ulichangia?
Okay, kweli.
Sasa kwamba maskini kumbe mchango ulitimia. Mungu ni mwema. Pole Amber Ruty na Watanzania oye.
Kwa hiyo itakuwa ulimchangia.
Kwa hii kumbe sio ndugu. Mimi mchango hata sikuonaga.
Sio ndugu yake. Sababu Gigy aliingia live siku moja akawa anaongea, alikuwa anaongea tu mambo yake nini nini, baadaye mwishoni akagusia kwamba jamani, kwa nini tusimchangie tukamtoa hata mmoja?
Tuchangie. Yeah, kwa watu wanafikiria labda ule
Yale maneno ya Gigy yalitimia yakafanyiwa kazi.
yalifanyiwa kazi. Okay. Ngia kwamba kwani ni Ruti huyu au Lulu? Kwa sababu kwamba Return of the Queen, kwa sababu kwamba na hela zilizokuwa za changwa zile, au sio? Kwa sababu kwamba kavaa juba. Kwa sababu kwamba wambea pongezi, pongezi zetu bwana. Kwa sababu kwamba kelele kumekucha. Kwa sababu kwamba amba yupi tena huyo? Kwa sababu kwamba Amber Ruty gani tena jamani? Ngia sawa kwamba role model wako kaachiwa.
Nani sasa huyo anaambiwa role model wake?
Sijui Juma Lokole.
Tuna mambo.
Asa kwamba mwambie kuna jamaa ana trend huku kaacha mdomo wazi.
Ndo habari ya mjini.
Ndo habari ya mjini.
Nimepita kwenye akaunti yake bana, hajapost kitu chochote, lakini watu wamefika kule wanampongeza, wanampa pole wengine, wanamwambia nini, tulia sasa. Lakini post yake ya mwisho ni mwezi wa, si mwezi wa 9, yani post yake ya mwisho. Lakini watu wanaenda kule kwenye post yake ya zamani, wanatoa neno, wana comment, pole sana, karibu Layani nini, karibu sana nini.
Pole sana. Kwani asili hizo miezi michache anaweza akaona mambo yanabadilika.
Akiingia Insta mabadiliko lazima yawepo.
Yaani mtaani tu.
Mtaani hamna. Miezi mitatu hamna. Miezi mitatu yani ni michache sana. Kidogo kama miaka hata miwili. Miaka miwili au mwaka mmoja kidogo unaweza kukuta mabadiliko ya kutosha.
Unakuta mambo yameshavurugika kabisa.
Lakini miezi mitatu ni sana mtu alikuwa amesafiri ameenda Kigoma kule, amevua madagaa ya Kigoma, amerudi tena da. Kwa maana yake ni miezi michache sana.
Okay.
Kwa maana yake ni kawaida. Miezi michache hizo huwezi kukuta mabadiliko. Labda Insta.
Kweli.
Insta unakuta unaingia Insta kwa sababu Insta ni mji fulani ambao kidogo unaweza ukashangaa. Unaingia uliachaga followers kadhaa kwa mtu fulani, unakuja kukuta M. Uliachaga followers wachache kwa Diamond, unakutana ana M 12. Yaani hivyo unasema, hii jamaa shafikiri followers hawa. Insta kule mji wa Insta. Lakini huko Ulayani bado mambo ni yale yale.
Huyu hapa anasema kwamba alhamdulillah, huenda Allah atakuwa kambadili, usiombee mwenzako mabaya. Kuna sasa kwamba astoe tu episode mpya 2021, Mungu amsaidie. Kwa sasa kwamba yes, tuliokuwa tunasubiri mwendelezo, gonga like kwa amba yake. Jamani watu ni wajinga.
Jamani, watu wa mambo ya ajabu. Yaani baada ya mtu kumwombea karudi salama nini, tumshukuru Mungu, alafu mtu anaanza kuongea mmekuwa mnangoja nini?
Bwana.
Oh, ndio weka ndani, weka mata, piga viboko. Unaanza kumwombea mwenzako tena ili mimi naamini watakuwa ni balozi tosha kwa vijana. Sisi atatuelimisha, ataongea mambo mengi, atafanya ma interview nini, atatoa elimu kuhusiana na haya masuala haya.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.